Kwa majina yangu naitwa Mama Najma, ni mwananchi wa Murieti Mashariki, mtaa wetu wa Mbuyuni. Sisi changamoto yetu ya hii mvua kiukweli imetuletea maafa makubwa. Kuna baadhi ya watu sasa hivi hawana makazi, nyumba zimeshazolewa na maji, na hali kadhalika pia hatuna daraja. Changamoto yetu kubwa hapa ni daraja, kwa sababu tuna takriban miaka 6 tunapitia changamoto hii, sio changamoto ya kwanza wala sio changamoto ya pili. Tunaombeni mtuwekee daraja, kwa sababu bila daraja mtakuwa bado hamjazuia hii changamoto yetu ya kuvuka hii korongo. Hii korongo tunayovuka kila itwapo leo, tunavuka kwa staili ya hii mvua inanyesha na sisi tunavuka. Kwa hiyo mkituwekea sisi daraja mtakuwa mmetusaidia sana.
Okay, hebu tuambie.
Huyu inaonyesha wazi kwamba alikuwa anavuka wakati korongo limeshajaa maji. Katika kuvuka kule akakutana na maji mengi yakamzoa, ndio ikasababisha umauti wake. Kiukweli mpaka sasa tumekuja kuangalia lakini hatujajua ni nani. Lakini hii ni katika kuvuka na hamna pa kuvukia tofauti na kukanyaga maji ndio uvuke.
Viongozi huku ni nani?
Kiongozi wetu wa huku sisi tunaye mwenyekiti wetu Emmanuel ambaye ndio mwenyekiti wetu wa mtaa. Hatuna daraja. Diwani yupo, changamoto hizi anazijua. Mwenyekiti yupo, changamoto hizi anazijua. Mbunge yupo, changamoto zetu hizi anazijua. Viongozi wote wanajua changamoto, wanakuja kupima, wanasema tunaleta mkandarasi wa kujenga daraja. Matokeo yake ni kimya mpaka leo, tunakufa kila itwapo leo. Kwa hiyo mwananchi aliyekufa sio wa kwanza, sio wa pili, wala sio wa tatu. Imeshakuwa ni mazoea. Tunaomba mtusaidie Mama Samia huko ulipo, unaponiona mama la mama, tunaomba utusaidie wananchi wa Murieti Mashariki, mtaa wa Mbuyuni, tunateseka mama. Bila kuweka daraja vifo vitaendelea hivi hivi, utakuwa hujakomesha bali itakuwa endelevu. Tunaomba tuweke daraja. Kipindi cha mvua watoto wakishaenda shule, labda mvua haijanyesha, wakati wakirudi korongo limejaa, inabidi wazazi tuchukue magodoro tulale ng'ambo na kusubiri watoto. Tuko wananchi wengi wengi mno, siwezi kuhesabu kwa
Wananchi hawana daraja. Sasa yeye anavyoongea kwamba hii changamoto haijatokea hapa ni kwamba yeye ana force, kwa sababu hapa wananchi hawana daraja. Watoto hapa wameshindwa kwenda shuleni kwa sababu hamna kivuko. Huyu hatumjui. Kwa sababu ingekuwa ni mwananchi wa huku asingekuwa anasubutu kuongea kwamba hamna daraja. Hao watu wote hapa wamekaa hapa kwa sababu hamna daraja la kuvuka hapa.
Sijasema hamna umuhimu wa daraja hapa. Hapa ni maunganiko ya makorongo Godi. Daraja ni pale juu. Kituo si pale juu. Yaani ingekuwa unachukulia pale, sio hapa. Yaani lengo langu sio hapa. Daraja la hapa linaenda wapi Godi wakati mashamba haya ni ya VETA? Daraja liko kule juu. Eh? Yaani Godi, unajua ikoje imekaa hivi. Hivi ukikuta maiti hapa iliyoletwa na maji, ina maana ameangukia pale akafa. Ametokea alikotokea. Sawa eh? Sehemu tulieni basi, sehemu ambayo daraja linatakiwa Godi ni daraja.
Mimi ni Mary, mkaaji hapa Mashariki. Yaani hii korongo inatuletea madhara yani kila mwaka. Yaani tunawaomba waongozi wetu jamani, watupe msaada kutupa daraja. Watoto wanataabika kwenda shule. Wanataabika kwenda shule. Na hata mtu akitaka kuja huku ng'ambo kuja dukani hakuna sehemu ya kupita, hatuna daraja na miaka nyingi zimepita jamani. Na tunawachagua, mmepata kibali kwa ajili ya sisi wananchi, na sisi mtutendee haki jamani, mtupatie daraja. Hapa tuna mashamba, tunaenda shambani, korongo hili likijaa hatuwezi kuja nyumbani, inabidi tulale huko mashambani. Jamani, tunaomba waongozi, naomba kwa dhati, naomba jamani mtuhurumie.
Jina naitwa Lota William, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Mashariki. Kuanzia jana tumekuwa tunapata neema ya mvua, lakini kumekuwa na kunajitokeza changamoto mbalimbali kama mnavyoelewa swala la mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo mvua ya jana iliambatana na upepo mkali ambao ulisababisha kwa baadhi ya wananchi kuezuliwa mapaa na ule upepo uliokuwa unapita wakati mvua inanyesha. Lakini juhudi zinaendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya kina kwa madhara yaliyojitokeza, na leo asubuhi tulikuwa tunatembea kuangalia kwenye zile nyumba ambazo zimepata changamoto Kwa sasa hivi bado hatujakuwa na idadi kamili, lakini kwa sehemu ambazo tayari tumepita sio chini ya nyumba 10. Siwezi kusema ni kimbunga, lakini ni upepo ambao umeambatana na mvua, upepo mkali. Baada ya kufika tu asubuhi, wakati tunazunguka kufanya tathmini ya kina kuhusiana na maathari ya miundombinu ya nyumba zilizotokea kuhusiana na mvua ya jana iliyoambatana na upepo, pia tumepata taarifa kwa wananchi kwamba kuna mwili umekutwa huku mtoni ambao haufahamiki ni umetokea wapi, kwa sababu hata ukiangalia pale ulivyo umegeukia chini. Lakini kwa wananchi walioko hapa mtaa wa Mashariki na Bondeni, maanake hii ni eneo ambalo liko kwenye mpaka wa mitaa Bondeni pamoja na Mashariki, bado hawajaweza kumfahamu na bado hawajasema kwamba ni mwananchi wa mtaa huu. Kwa hiyo hisia ambazo tunazo mpaka sasa hivi ni kwamba ameletwa na maji kutoka maeneo ya huko juu kutokea Ngaramtoni, kwa sababu mto unanyoka kutoka Ngaramtoni unashuka mpaka huko chini.